Utaratibu wa kawaida kabisa kusogezea mastaa ambao wewe unawafahamu, na taarifa njema nikupe kabisa kabla ya yote kuendelea kwamba sasa hivi kwa wewe mshikaji ambao unahitaji kujenga nyumba nzuri na kisasa kuanzia msingi imara mpaka kwenye kupaua, basi fika pale Mwana wa Mungu Group ambako wao wanauza vigae pamoja na bati za kisasa kabisa. So namba za simu hizo hapo chini, unaweza kuwacheki na kufikishia popote ulipo Tanzania. Na leo ladies and gentlemen, tuko na moja ya wasanii ambao amefanikiwa kuziteka mioyo ya watu kupitia ngoma yake ambayo inafanya poa zaidi katika platform tofauti tofauti pamoja na mitandao mingine mingine. Anaitwa Diameter, tuko naye live kabisa. Na kwaje?
Fresh inakuwaje?
Fresh, kwani kupe tano kwanza. Hivi kwa nini wasanii wengi wanaogopa kupeana mikono?
Ushasema wengi, sio wote, lakini mfano mimi nakupa tu mkono fresh.
Yeah. Ndio maana nikupa tano kwanza.
Mikono bana, kwa imani, kila mtu ana imani yake. Kwa hiyo wanaamini kwamba kwenye mikono kidogo kunaweza kutokea chochote kwenye imani zetu, iwe mambo ya nyota sijui, lakini sio kila mtu anaamini hivyo.
Wewe uamini kabisa.
Hapana.
Wewe mtu akikupa mkono akatokea Dulla Makabila bwana, nipe mkono fresh.
Fresh mimi nampa. Ila sasa mimi Mungu wangu ni naamini Mungu wangu, kwa hiyo asije akashangaa kwake imetoka kwake imekuja kwangu. Ya,
Yote inawezekana.
yote yanawezekana.
Bwana, by the way, pongezi sana kwa kazi nzuri.
Shukrani sana ndugu.
Kwa ngoma yako ambayo muziki wako umekuwa ukiconnect mioyo ya watu wengi sana, namna ambavyo umekuwa ukigusa hisia za watu wengi. Na wakati nafuatilia ngoma yako mpya kabisa ya Fala, nikawa nimepitia kwenye comment pale. Mmoja ya shabiki amecomment akasema kabisa kwa jinsi mshikaji alivyoandika hii ngoma anatuonyesha sana vidonda vya watu. Hebu tuambie, katika uandishi wa ngoma zako, zile situation zishawahi kutokea mwenyewe au kutokana na uzoefu wa watu ambao unaishi nao?
Kwa upande wangu mimi ishanitokea sana. Lakini pia huwa naandika kutokana na jamii pia ipo katika wakati gani kwa muda huu. Ukiangalia jamii yangu pamoja na watu wangu wa karibu ni wote ambao tushakutana na matukio ya kutosha yani. Yeah. Kwa hiyo utajikuta mimi nyimbo zangu ni nyimbo ambazo zina ukisikiliza yani wewe mwenyewe hata kama upo kwenye mahusiano ya sasa hivi, yani kuna mahusiano tu yatakukumbusha hapo awali ulishayapitia. Yeah. Kwa hiyo mimi wanaangalia sana jamii inasemaje kwa wakati huu. Ndio maana pia unaangalia wakati wenzangu wanafanya nini, mimi nifanye kitu gani ambacho kinaweza ikawa tofauti kidogo na wao, ili njia yetu iwe nyepesi kidogo na Mungu atie baraka zake. Yeah.
Zazi kabisa. Of course muziki wako umekuwa ni muziki mzuri sana, niongezero pia. Tukianzia kwa Kidampa, Moyo na sasa hivi Fala. Watu wanajiuliza haya matukio yote jamaa anaweza kuwa alikuwa anachezea yeye kwa sababu ni visa tofauti.
Hapana, kama nilivyosema kwamba mimi naandika kutokana na situation husika ambayo niko nayo pengine, au watu wangu wako nao, au jamii kwa ujumla iko nayo. Ndio maana niliamua pia kutenga aina yangu ya mziki iwe ya kitofauti kidogo. Yeah. Nikaona mziki wangu mimi inabidi usikilizwe na kila rika. Yaani aweze kusikiliza mtoto, aweze kusikiliza mtu mzima, aweze kusikiliza kijana, isibague umri. Yeah. Kwa hiyo ni mule mule tu kwamba tunaandika kutokana na jamii yangu inasema nini kwa wakati huu. Yeah.
Sana. Kwanza hongera kabisa, ngoma yako sasa hivi katika majukwaa ya kimuziki inaongoza fresh kabisa. Na nilikuwa nataka nifahamu pia type yako ya muziki tuiteje, ni Afrobeat au ni Bongo Flava?
Ile tunaita Afro zamani. Muziki, yeah, tunaita Afro zamani ni aina ya muziki ambayo nimeamua kuja nayo tu kwamba hata walioanzisha aina ya muziki pia walianzaga na muziki yao. Kwa hiyo hata mimi nimeanzisha na aina yangu ya muziki inaitwa Afro zamani. Ukisikiliza aina yangu ya muziki mimi ni ya kitofauti kabisa. Ukisikiliza mule utasikiliza kuna kama utapata test fulani ladha ya nyimbo za kizamani za zilipendwa. Ukisikiliza vizuri unapata Afro unaipata ndani yake, utasikiliza Bongo Flava ndani yake. Ukisikiliza vizuri unaweza kupata paka kwaya. Ukisikia bwana kama kuna kwaya, bwana kama ni kwaya hii. Yeah. Kwa hiyo niliamua kuitengeneza aina yangu ya muziki nikaichanganya nikapata muziki wangu wa kitofauti.
Kubwa kabisa. Na mimi umegusia kwamba ni muziki wa kizamani pia, kama kwaya pia. Of course katika video zako ukiwa umeziachia kuanzia kwenye Kidampa na kwenye Moyo na system pia kwenye hii Fala, unatumia wengi huwa naona pale kwamba unatumia kama ni watu ambao kama ni kwaya, yani kama umeweka watu sehemu wanafanya challenge zile. And of course nataka nijue unatumia njia zipi kusudi kupush muziki wako, promote, kwa sababu tumeona ukitumia sana ile namna ya watu. Ile strategy yako unaijenga jenga vipi kupata wale audience na ulifikiria nini zaidi?
Tuseme cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi toka nadhani tulianzia hii system ya kufanya challenge katika design hii tulianzia kwenye Kidampa. Tunapofanya challenge sisi huwa tunaandaa uzinduzi wa nyimbo. Tofauti kidogo na Kidampa kwa sababu Kidampa ilikuwa ni show ambayo tayari nyimbo ilishatoka.
Lakini baada ya pale tukaanza kufanya challenge baada ya kufanya kwenye uzinduzi. Kwa hiyo tunaachia nyimbo wiki moja iende mtaani. Alafu then ndo tunafanya uzinduzi. Kwa hiyo tutafanya PA, tutafanya matangazo, tutanani kwamba siku ya uzinduzi wa nyimbo hii itafanyika siku fulani. Yeah, kwa hiyo watu wanahudhuria kuja kwenye uzinduzi. Sio kwamba tumewapanga njoni tufanye challenge. Lakini wanapohudhuria katika uzinduzi pale ndo tunapo crew yangu itakaa, kila mtu atakaa kwenye ngo yake, atakuwa na shoot kutokana na kinachoendelea kwa wakati huo. Ndio maana unakuta challenge zetu zina uhalisia mkubwa ndani yake, kwa sababu mtu anakuwa anashutiwa, haelewi ni kama anashutiwa kwa wakati huo. Kwa hiyo zile ile vibe lake ndo watu wanaibuka nalo hilo hilo. Kwa hiyo tunapata kitu kizuri, lakini pia kitu kingine tunashukuru Mwenyezi Mungu, watu wengi wamefuata njia ambazo tunazifanya sasa hivi. Yeah, tukiangalia sasa hivi watu wengi wanafanya challenge kama tunazofanya sisi, wanapo hivyo. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Bwana kizazi sana. Kutokana na sasa hivi umekuwa ni moja ya msanii ambaye unaimbwa sana, lakini pia ni mwandishi mzuri sana. Katika moja ya ngoma yako, katika hii ngoma yako ya Fala, kuna kipande pale kinasema kwamba wewe Fala, ningekuwa na uwezo kipande ambacho kili mzee wetu alikiimba kwa uchungu sana. Watu wakawa wanataka wanatamani pia kujua, wakati walikuwa wanatamani kumfahamu yule jamaa ambaye huwa anakazia twende tena twende tena, ni wewe au ni nani yule?
Yule ni mimi mwenyewe. Sasa uje zile inakuwa hivi. Mshafanya show, mshamaliza, mshafanya vurugu za kutosha kwa muda ule. Kwa hiyo sasa unajua kuna muda watu wanakuwa washafanya nani sasa ili kuleta vibe liendelee, ndio unakuta watu wanazidi kuwaamsha katika style kama. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa amechoka unaona mudi imerudi tunaondoka. Yeah, kwa hiyo zile ni vibe ambazo huwa zinatokea pale pale katika majukwaa. Sasa ile unakuja na nini ndio tunaitem kama challenge zinatokea pale.
Wengi wanasema huyu jamaa anasema twende tena ndo anaonekana anawatia sana uchungu wenzie.
Hapana, huwa ni mimi mwenyewe jukwani ndo kila kitu kinatengenezewa pale. Ila anayefanya vile mwenye nyimbo na anayefanya vile yote nimefanya mwenyewe. Yeah.
Of course sasa hivi mapokezi yamekuwa ni makubwa sana, na hata wakati tunaongea waliniambia bwana niko migration, nafuatilia niko migration, lakini kwa watu ambao wanafahamu ni kwamba ni michongo ya passport. Ni rasmi sasa hivi tunaweza kutegemea kumuona Diameter katika mashow makubwa kutoka nje ya nchi kutoka sasa.
Sio kwamba itakuwa mara ya kwanza, nadhani kama tunafuatilia nishatoka toka sana nje ya nchi ya. Sio mara moja, ila tu niko kule kwa sababu kuna passport yangu kuna mambo ya kwa sawa kidogo. Yeah, ndio maana imesababisha nikaenda kule. Lakini kwa swala la kutoka tushaanza kutoka, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yeah.
Bwana kizazi sana. Umekuwa ni msanii ambaye ni tunasema ambaye anakuja kwa kasi sana, kipenzi cha majenzi wengi ambao wameumizwa sana. Of course ni mshikaji ambaye hujawahi kusifia sana mahusiano. Wewe ni matukio tu. Na Gen Z wengi sasa hivi wanaongoza sana kupigwa matukio. And of course tuambie, wakati unaandika ngoma zako na wakati unaanza kuja kwenye muziki, kuna wasanii wote ambao ushawahi kuwa unaandika sana ngoma zao?
Yeah, nimeandika nyimbo nyingi sana. Nyingi sana. Ni hiti sana, miti. Ila mara nyingi huwa sipendi kutaja kwa sababu moja tu. Kipindi unaandika hakuna makubaliano yoyote kwamba utakuja kutaja na tunaandika tu kwa love kwamba nimependa niandike, na mimi pengine nilikuwa nachukulia hizi moja kati ya credit kwangu. Lakini ikitokea msanii nyimbo imetoka imeenda inafanya vizuri na haja kumention haja kutaja, unaamua tu kukaa kimya kwa sababu naamini riziki yangu mimi ipo. Kama nilikuwa nastahili kutajwa basi iko siku kuna mtu atafikia atanitaja. Lakini kama pengine yeye hakuona sahihi kunitaja kwa wakati huo basi it's okay. Lakini mimi naamini kazi zinajieleza. Yeah.
Kama sana. Ndio pia nifahamu kwamba muziki wako unagusia sana masuala ya kimahusiano. Na hebu tuambie hii issue ambayo unaimbia kwenye mahusiano, Diameter akiwa kwenye mahusiano ni mtu ambaye anapenda kuriski, ni mtu ambaye anapenda kujilinda sana.
Sasa hivi mimi nilikuwa ni mtu wa kuriski sana. Lakini sasa hivi najilinda bro. Sasa hivi mpaka niingie na miguu na masuruali na kila kitu. Yeah, umefanya kazi ya kutosha. Mwanzo nilikuwa ni mimi mwanamke hata kama sijafanya chochote, mimi nikikupenda nimekupenda mazima, naingiza kila kitu, yani liwalo na liwe. Wao watu watasema afu baridi tu. Lakini sasa hivi nimekuwa mwangalifu sana kwa sababu nishapitia situation kadhaa hapo nyuma zilisababisha, nadhani zilinijenga tofauti na sasa ya, lakini mpaka sasa hivi yani mimi niko makini sana. Yeah.
Ni mtu ambaye anajilinda sana.
Ukitaka kuniteka kwa makini sana. Yaani jipange kweli kweli. Yeah.
Najilinda sana kwenye hilo kwa kweli.
Nyamwezi kabisa.
Yeah.
So sasa hivi tumeona kazi zinaenda vizuri sana na watu wamekupokea kwa ukubwa sana. Wala sio rahisi wala sio nyepesi kama wasanii wengine ambavyo huwa wanafanya. Kuna watu wamestruggle kwa muda mrefu sana, lakini kwako pia Mungu amesaidia. Hebu tunaweza kutuambia kidogo imechukua ni muda gani zaidi kumfahamu Diameter huyu ambaye tunamcheki leo katika stori zake za muziki?
Sijui tuhesabu ni miaka mingapi, ila nyimbo yangu ya kwanza na rekodi ilikuwa 2012. Ndio nyimbo yangu ya kwanza na rekodi studio. Yani nimeingia, sio kwamba ndio nimeanza muziki. Nyimbo yangu ya kwanza napata nafasi ya kurekodi studio ilikuwa mwaka 2012. Yeah. Sasa piga 2012 mpaka leo safari ilikuwa ni ngumu kiasi gani. Yeah, alafu before hapo nadhani pia kitu ambacho kilinipaga nguvu sana. Unajua mimi zamani nilikuwa mtu wa hip hop hip hop. Yaani hizo mashuleni nilikuwa mtu wa hip hop hip hop. Nilikuwa na rap zamani. Kwa hiyo sasa kutokea mashindano kipindi hicho ya maukimwi ukimwi ndio yameanza anza kipindi hicho. Feruzi wakawa wamekuja kipindi hicho ya mashindano ya ukimwi ukimwi, nikaibukaga kidedea kishule shule. Hapo ndo nani safari yangu ilipoanza. Kumbe naweza, kufanya naweza. Japokuwa wazazi wanaleta ugumu kidogo, lakini bado tukaendelea kupambana. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu 2012 napata nafasi sasa na mimi naingia studio na rekodi nyimbo yangu ya kwanza.
Na ulitoa shilingi ngapi?
Mwana, natoa wapi mimi?
Au blaza nisaidie.
Blaza nisaidie. Na vichenji chenji vyangu vya ile vyela vyakula vya shule vile ndo uzuri. Unajua ma producer sometimes tunawashukuru, ni familia sana. Alafu producer mimi alikuwa ni brother wangu. Yeah. Kwa hiyo nikarekodi zangu nikapeleka bana kusikilizisha. Kila mtu noma noma. Alafu nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mkoani kwetu kule nyimbo ilifanya vizuri yani. Ya baada ya hapo nika nafanya vizuri mkoa of course nilikuwa nafanya vizuri hivyo hivyo na yeye. Basi 2016 tukaona tuje tujitafute Dar sasa.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza tunaingia Dar. Nikafika kwanza, cha kwanza nadhani tumefika hapa nikaenda Mkubwa na Wanawe. Nimekaa Mkubwa na Wanawe, tumejitafuta huko, tumejitafuta. Mwisho wa siku tukaanza ku struggle, tukawa tunaimba makava, umo tunaandikia watu. Ya, namshukuru Mungu mwaka 2025 Mwenyezi Mungu akaweka neema yake, nadhani kwenye Kidampa ndo safari yangu ikaanza vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi.